Mambo yanabadilika na gavana Natembeya.
Asante sana ndugu Musalia.
Na mimi najua hii viongozi wakiamuka hapo watakuwa matusi. Watakuwa anatukana huyu, anatukana. Unajua mimi siku hizi nimeokoka, ni mtu ya kanisa.
Na ile mheshimiwa amesema, unajua governor wa Trans Nzoia is my colleague. Tulifanya naye kazi, I handed over station to him in Murang'a, mimi nikienda kuwa PS.
Kuna watu ambao wanasifanya kwamba hao ndio wanaongoza Western huku. Western Region iko na mabunge karibu 45. Ford Kenya iko na bunge 5. ANC iko na wabunge ngapi? 5. Hao wengine wako kwa chama gani?
Nimeona hapo yuko vijana vijana hapo wa miraba minne miraba minne, na kwa sababu ya maneno kama hiyo ya kutembea na vijana ya sijui ya vita hapa, mimi siwezi ruhusu maneno hiyo itaendelea hapa. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa niko natembea kwa hii barabara yangu polepole hivi, natembea naenda iko dispensary hapo na shule hapo, naenda kuangalia kama walitengeneza vizuri ama hawakutengeneza vizuri. Mungu awabariki sana.
Saizi Wetangula ni speaker wa National Assembly. Mimi nilikuwa speaker wa Senate. Kufika hapo sio rahisi, it's not an accident, ni Mungu amemweka. Ni Mungu amemweka. It's not an accident. Romans 13 verse 1 and 2. Wasema uongozi wote unatoka kwa Mungu.
Watu wako kwa UDA, wako kwa Jubilee, wako kwa DAP, wako kwa Independent, wewe unaongoza nini? Ukienda Nyanza ujumbe wote wako kwa ODM. Ukienda kule Mount Kenya wote wako kwa UDA. Na kuna mtu ambaye anaongoza. Hii yetu inaongozwa na nani?
Ndio tunasema sasa hivi Moses Wetangula ni speaker wa National Assembly, anaheshimika Kenya mzima. So we must also give him that respect. Hata kama kuna mambo yetu kidogo kidogo, wacha tusitoane nguo hadharani.
Yetu hii inaongozwa kwa na nani? Ili siku tukisema watu ya Western na Western ni jamii zote za Kenya. Tunaenda kwa meza. Nani anatupeleka kwa hiyo meza? Saa hizi nani anatupeleka kwa hiyo meza?
Ndio nataka kuomba. And I called my friend nikamwambia wacha tupunguze mambo haya kidogo. We are not looking very good in the eyes of the rest of the people. Hatukai vizuri when we are also planning kwamba tunaweza kuwa na mambo mengine hapo mbele.
Wale viongozi ambao wanajifanya kwamba wao ndio wanaongoza sisi, speaker hapo tuna kura moja ambayo ni ya muhimu. Ile imewekwa kwa kiti, only one vote. Inaitwa vote ya the president of Kenya ndiye amemweka. Leo hii akiamuka aseme I've got change of mind, I want a different speaker. Kama housing levy jamaa ko home.
And I can assure you it is changing. Mwaka huu Madaraka Day Kenya mzima elaba Bungoma.
Nyinyi kweli mnataka kuongozwa na pilot ya aina hiyo?
And I want to tell Governor Natembeya, when we first voted for him here, we never knew him. We only saw him on TV. He was so lucky as a political tourist, he came in Trans Nzoia, we gave him a vote. And he must respect all the people. Sasa vijana, hebu niwaulize, unaweza cheza na vitu za madhe, lakini vitu za budo utacheza nazo kweli?
Kwamba kuna maaskari kushi katika bunge la kitaifa na ambaye yeye mwenyewe ni spika. Kwa hiyo ukushi wa bunge la kitaifa asilete katika bunge letu la Trans Nzoia, kwa sababu yeye amezoea hiyo mpitia mlango wa nyuma na kukandamiza viongozi wengine. Hii mfutano ambao huko, hakuna mfutano ambao uko between Mheshimiwa Gavana na Bwana Wetangula, kwa sababu Mheshimiwa Gavana yeye ni kama kiza na nuru. Yeye Trans Nzoia hapa tuna nuru na nuru iko naongea wasiwasi, matatizo ambayo wana Trans Nzoia tuko nayo. Tukiongea kwamba njaa itoke, kwani hiyo ni mfutano? Tukiongea kwamba ugonjwa inaua watu, hiyo ni mfutano? Tukiongea kwamba kumtamboni ni umasikini imekula watu wetu kwa miaka nyingi, hiyo ni mfutano? Tukiongea kwamba watu wakae pamoja, kwa sababu hawaleti watu. Tukiongea about mambo ya 30%, Mheshimiwa William Ruto alituambia kwamba baada ya kura 30% Waluhya watapatiwa.
Uongozi ambao sasa unaangalia maslahi ya mwananchi. Mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa Bungoma, wa Kakamega, wa Vihiga, wa Busia, wa Kiambu, wa Nyeri, wa Turkana, wa Baringo, wa Kilifi. Maana matatizo yetu yanafanana. Tunataka uongozi sasa ambao unaangalia mwananchi, uongozi wa kuangalia viongozi, leaders being at the center of everything. Hiyo maneno lazima ikuje because it has not assisted us.
Mambo yanabadilika.
Wewe Akikuwa tajiri peke yako kwa kijiji. Ndio mnaona mkikuja hapa mnatoa shilingi 20,000, watu wanapiga makofi. Watu wanapiga makofi kwa sababu hawana pesa. They have no money. Wanashangaa ile 20,000 umetoa wapi? Maana hiyo pesa ni pesa yake ya mwaka mzima. Umaskini imelala huku watu wetu.